Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 10 mwezi wa 7 2024, juma la 14 la kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni somo la kitabu cha Nabii Hosea sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 7 hadi ya 8 na aya ya 12. Na somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 7. Na sasa tusikilize Injili. Yesu aliwaita wanafunzi 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno la Bwana. Karibuni tusikilize tafakari. Wapendwa taifa la Mungu, leo tunakumbushwa juu ya utume kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tukiendelea kutembea ndani ya uwepo wa Mungu. Na hivi leo tunamsikia Yesu akitoa maagizo mawili kwa wale mitume 12. Jambo la kwanza ni kutangaza ufalme wa mbinguni, na jambo la pili ni kufanya alichofanya Yesu kwa kuponya na kuwaweka watu huru. Wafuasi au mitume ni jina linalomaanisha wanafunzi, na hivyo jina la mitume lilikuja baada ya ufufuko. Hata hivyo, tunaona kwamba Wasamaria hawahusishwi katika utume wa kwanza wa wafuasi 12, ingawa walikuwa na mengi ya kufanana na Wayahudi. Hii ni kwa sababu tu hawakuhesabiwa kuwa sehemu ya watu wa taifa la Kiyahudi. Twaweza kujiuliza, kwa nini kunatokea ubaguzi kati ya Wasamaria na Wayahudi? Hii ni kwa sababu Wayahudi hawakuwahesabu Wasamaria kama watu kamili kwa sababu ya damu yao ya mchanganyiko, na hivi ubaguzi ulizaa uhasama mkubwa kama ilivyo kwa baadhi ya makabila hapa Afrika na Tanzania kwa ujumla. Tutambue kwamba Yesu Kristo hakujali upumbavu huo wa kibaguzi, kwa sababu alijua kwamba wanadamu wote ni sawa na watoto wa Mungu, nao wote wanaalikwa kwenye wokovu. Hata hivyo, kuhubiriwa kwa ufalme wa Mungu kulipangwa kuanzie kwa Wayahudi na baadaye kuendelee kwa Wasamaria na maeneo mengine duniani. Lakini pia Wasamaria hawa hawakuwa nje ya kuwa ya mpango wa wokovu, bali yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kuichagua Israeli iwe ni mahali pa kuanzia Uinjilishaji utakaoenea ulimwenguni kote. Ndugu zangu katika Kristo, tunaweza kujiuliza, je, Yesu mwenyewe ni ufalme? Na kama ni hivyo, je, tunapaswa kumtangaza? Ni kwa kufuata njia yake ya kuishi, kuwaonyesha wengine huruma ya Baba, kuponya roho zao watesekao na kuwapa uhuru wale walio katika utumwa wa dhambi na shauku ya kibinadamu. Na hivi kwa kupokea mamlaka na nguvu na utawala juu ya wengine kunawawezesha kuwa kama alivyokuwa Yesu Kristo, kwa kuwa na huruma, kusamehe, kuponya na kutumikia. Wapendwa wa taifa la Mungu, tunaona Yesu anachukua hatua muhimu ya kuanzisha jumuiya ya wanafunzi ambayo kazi yao itakuwa ni kuendelea na kazi ya ukombozi. Familia ya Mungu, tunalo swali litupalo changamoto, hasa katika kujua kwamba ni nani anapaswa kuchaguliwa kuwa mitume. Ni mwanaume wa kawaida sana ambao hawana mali, hawana taaluma ya kihistoria, pia watu ambao hawana nafasi katika jamii, wanachaguliwa kutoka katika watu wa kawaida. Mimi na wewe tunalo la kujifunza. Iwapo tungelazimika kufanya uchaguzi, watu hawa hawangekuwa na ujasiri wa kutia nia na moyo, lakini Yesu hakukatishwa tamaa kabisa. Wapendwa, Yesu huona ndani ya kila mtu, si tu kile mtu huyo alivyo, bali pia kile anachoweza kumfanya awe. Yesu aliona kila ambacho wanafunzi hawa walikuwa na uwezo wa kuwa chini ya ushawishi wake na uwezo wake. Ijulikane kwamba hili ni wazo la faraja kwetu sisi, maana sisi ni vyombo tulivu ndani ya mikono ya Yesu Kristo, na hivyo atatuwezesha sisi zaidi ya tunavyofikiria. Wapendwa wa taifa la Mungu, tunaalikwa kutafakari juu ya wanafunzi. Twaweza sema kwamba wale ambao wamejisalimisha wenyewe katika yote watoayo na kuyafanya baada ya mapumziko ni mahubiri, na hivyo wao ni mitume na Mungu huwapa nguvu maalum kwa wote na kufanya hata kunyamazisha na kuleta utulivu. Tena tutambue kwamba Mungu anatenda kazi kupitia wewe kwa misukumo isiyotarajiwa na iliyofichika ndani ya kushawishiwa na nguvu takatifu ya uponyaji. Pia tunakumbushwa tutembee mbele ya mtu yeyote anayeomba usikivu wetu kwa kutembea katika uwepo wa Mungu. Na hivi uwepo huu wa Mungu ni hali ya kiroho ambayo husaidia kutofautisha utumishi wetu na hitaji letu la kupendwa au kuheshimiwa, kwanza kabisa kwa urafiki wa mtu mwenyewe na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Paulo Julius Ntugwa kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.